Matokeo ya utafiti uliofanywa na shirika lisilo la kiserikali la Twaweza umebainisha kuwa asilimia 67 ya Watanzania wanaamini nchi inahitaji katiba mpya. Akiwasilisha matokeo ya utafiti huo jijini Dar es Salaam Alhamisi Oktoba 19, mkurugenzi mtendaji wa asasi hiyo Aidan Eyakuze amesema wakati asilimia 38 ya wananchi waliohojiwa wanataka mchakato uanze upya, asilimia 31 wamependekeza uanzie kwenye tume ya marekebisho ya katiba iliyokuwa chini ya jaji mstaafu Joseph Warioba.
Ni kuanza upya na upya kabisa na tume mpya. Nusu ya Watanzania. Wengine wanasema tuanze kupigia kura rasimu ya Warioba. Wengine wanasema tuipigie kura lile toleo la Chenge, katiba pendekezwa. Wengine tuanze na bunge jipya la katiba 9%. Kuanza na bunge kujadili na kupendekeza toleo jipya 6%. Nadhani hapo tuliwapa wachague kati ya kauli hizi.
Pia alizungumzia matumaini ya Watanzania kupata katiba hiyo ndani ya miaka mitatu iliyosalia katika awamu ya kwanza ya utawala wa Rais John Magufuli.
Unadhani Tanzania itapata katiba mpya ndani ya kipindi kifupi cha miaka mitatu hii? Wanaodhani ni wachache. Mmoja kati ya Watanzania watatu ndio wana hapana. Kweli ndio tunahitaji, lakini nusu ya Watanzania sema hatudhani ndani ya miaka mitatu ijayo tutapata katiba hiyo mpya. Na hao wengine hawajui, labda wana matumaini, hawajui, wana maono yao. Kwa hiyo ndio matokeo makubwa hayo ya utafiti tuliofanya.
Awali, mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa watoa msaada wa kisheria Tanzania, Christina Kamili, alitoa historia mchakato wa kuandikwa kwa katiba hiyo nchini kabla ya mkwamo unaoukabili hivi sasa.
Baada ya mchakato huo sasa ikapelekwa, likateuliwa bunge maalum kwa ajili ya katiba. Na bunge maalum sasa likapewa jukumu la kuipitia ile rasimu ya katiba, na ukawa ni mchakato, mnakumbuka ulikuwa ni mchakato mgumu kweli kweli kuvuta. Sasa yakaanza kuonekana maslahi ya vyama, maslahi ya wananchi, maslahi ya chama. Kwa hiyo kukawa kuna mvutano wa pale, wa hapa na pale, tukaona watu wanaunganika kwa mara ya kwanza, ukawa kuna wanaosimamia mchakato kwamba wao wanataka masuala fulani kama ambavyo walikuwa wanayataka na madai yao na migomo na kutoka nje ya bunge kama mlivyoona.